Uchaguzi inakuja 2027 na Wakenya wataamua mambo ya uchaguzi 2027. Kwa sasa tushirikiane, kila mtu afanye kazi mahali ameajiriwa. Ikifika wakati huo kutakuwa na mtihani 2027, kutakuwa na mtihani. Wale watapita mtihani wataendelea, wale wataanguka mtihani wataenda kulima, na dunia itasonga mbele.
Hata kama tutakuwa na mashindano ya siasa, hiyo ni kawaida, tutakuwa na mashindano huko mwisho, na huko mashindano ya siasa ikifika, kila mtu atakuja na scorecard yake. Kama wewe ni MCA ujipange na scorecard yako, wewe mbunge ujipange na scorecard yako, mimi nitajipanga na scorecard yangu, si ndio? Gavana wewe namna hiyo namna hiyo ujipange, twende tufanye hiyo mtihani. Mwenye kupata anaendelea, mwenye kukosa anaenda kulima. Tunasonga mbele na Kenya, no problem, si ndio? Tuendelee namna hiyo. So lakini ya muhimu sasa ni how do we close ranks and work for the people who elected us and drive the development of our country.
As has been said, I am a supporter of Arsenal. And I hope they overturn the 1-0 loss to PSG this week when they meet in Paris next Wednesday and advance to the finals to hopefully lift this trophy for the first time in the club's history. I think since I'm the last one to hold it, I am praying for my team so that this year they lift this trophy at the finals.
Leo mimi nawatangazia ya kwamba Kenya, uchumi wa Kenya iko thabiti. Na kuna ishara ile inflation ilikuwa 9.6%, sasa imeteremka chini iko 3.5%. Ile dola ilikuwa 167 shillings to a dollar, sasa ni 128, 129. Ile pesa zetu za kigeni, madola ambayo tuko katika central bank yetu, imeongezeka kwa zaidi ya bilioni 300. Mpaka last week IMF, shirika la fedha la kimataifa,